Kulitokea familia moja ambayo hii familia ilikuwa imejaliwa mabinti wawili, binti wa kwanza na binti wa pili. Kwa hivyo ilifika wasaa ambapo mabinti hawa ilifaa waolewe. Kwa hivyo kama desturi ilivyo, binti wa kwanza ndiye anafaa aolewe kisha afuatwe na binti wa pili. Kwa hivyo vijana ambao walikuwa wana uhusiano na hawa mabinti walifika kule nyumbani kisha kuomba wazazi wao kaweze kuwajalia ruhusa ya kuwaoa mabinti zao. Binti wa kwanza aliweza kuolewa na binti wa pili pia aliweza akaolewa. Mume wa binti wa kwanza kazi yake ama alikuwa anajishughulisha na ukulima. Yeye alikuwa mkulima hodari sana katika maeneo yao. Naye mumewe binti wa pili alikuwa ni mfinyanzi, yule ambaye alikuwa anatengeneza vyombo kutumia udongo. Kwa hivyo walipoingia katika ndoa zao walikaa takriban miaka kadhaa kama hawajawatembelea wazazi wao. Kwa hivyo ilimchukua baba yao jukumu la kufunga safari ya kwenda kuwajulia hali mabinti zake. Alitangulia na kumjulia hali bintiye mkubwa. Kwa hivyo alipofika kwake bintiye mkubwa alikaribishwa kwa furaha, akapewa kikombe cha chai, kisha wakawa na mazungumzo na bintiye na shemejie. Wakati ulipofika kuondoka, alijipanga akapewa zawadi na bintiye akaweze kumpelekea mamaye. Ila kabla hajaondoka, bintiye alimkaribia na kumweleza, "Baba, tazama hali ilivyo huku kwetu. Hakujanyesha kwa muda wa miezi 6. Na mume wangu unajua ni hodari katika upande wa ukulima, hiyo ndiyo kazi yake. Kwa hivyo ameandaa shamba na akanunua pembejeo ambazo anafaa atumie katika upanzi. Ila tunahofu kwamba huenda mwaka huu tukaangamia mvua isiponyesha. Kwa hivyo ombi langu moja ni hili: unapofika nyumbani, wacha ukaweze kutukumbuka kwa maombi. Muombe Manani akaweze kutujalia mvua, ndiposa tukaweze kuweka mbegu ardhini. Mwishowe tukaweze kukuwa na mazao ambayo yatatukimu miezi ijayo na miaka ijayo." Babaye alimweleza kwamba atafanyia kazi yale ambayo alikuwa amemweleza. Kisha akaondoka. Hakufika nyumbani kwake, alienda moja kwa moja hadi kwa bintiye mdogo, maana walikuwa katika eneo moja, waliolewa katika eneo moja. Kwa hivyo alipofika kwa bintiye mdogo alimkuta kwa bahati mzuri, kisha akakaribishwa vile mwana anapomkaribisha mzazi wake, kwa wale ambao uhusiano wao umejengeka kwa msingi imara. Akampa kikombe cha chai, wakawa naye katika mazungumzo jinsi ya kujuliana hali. Kisha wakati wa kuondoka pia ulifika, ilifaa aondoke. Kama kawaida, kile ambacho kilifanyika alipokuwa katika kwa bintiye mkubwa ndicho kilichofanyika huku. Bintiye mdogo alikuja akamweleza jinsi hali ilivyo. Akamweleza kwamba, "Baba, unafahamu kwamba mume wangu anafanya kazi ya utengenezaji wa vyombo kutumia udongo, na mara hii ameweza kutengeneza vyombo mingi. Tunatarajia iwapo tutaviuza tutakuwa na hela ambazo zitaweza kukimu familia yetu na kuwa na msingi imara. Kwa hivyo tunahofu kwamba huenda mvua ikanyesha, na mvua itakaponyesha huenda ikaharibu vyombo ambavyo mume wangu nami tumevitengeneza na tukapata hasara kubwa sana. Kwa hivyo baba, nakusihi utakapofika nyumbani, wacha ukaweze kutukumbuka kwa maombi, wacha ukaweze kumuomba Rabana akaweze angalau kuizuia mvua isinyee wakati huu ambapo tunatarajia vyombo vyetu vikauke tukaweze kuviweka sokoni, maana huenda tukapata hasara. Babaye kama anayempenda bintiye akamweleza, nimekusikia binti yangu na hakika nitatenda kile ambacho unataka. Alipofika nyumbani kwake alimkuta mkewe, akamkimbilia kumkaribisha mumewe, ila hata hakuangalia kile ambacho mumewe alikuwa amebeba mkononi. Alianza kumuuliza maswali, mabinti zangu wako aje? Mabinti zangu wako aje? Maana ni muda mrefu. Je, wako wazima? Je, ni wagonjwa? Je, wale ambao wamewaoa ni wazima? Kisha mumewe akamwambia, binti zako ni wazima, ila tuna tatizo. Tatizo ni gani? Binti mkubwa amenieleza nikaweze kumkumbuka kwenye maombi, akaweze kumwomba Rabana akaweze kuwajalia mvua ndiposa akaweze kupanda. Naye bintio mdogo ameweza kunirai nikaweze kumkumbuka katika maombi, mvua isinyee ndiposa ikaje kuharibu vyombo ambavyo ametengeneza. Kwa hivyo niko njia panda, sijui nifanye nini, maana wote ni mabinti zangu. Ila mke wangu fahamu, siku zote ni bismillahi. Iwapo itatendeka inshallah, na iwapo itaenda vinginevyo bismillahi. Mungu ndiye mpaji wa mtaji, na hakika atawapa kile ambacho anajua kitawanufaisha na hakitakuwa kero kwa maisha yao. Asanteni.